Zingatia maadili, piga vita rushwa kwa nguvu zote.
Ndugu mtazamaji, leo ni kilele cha maonyesho ya sikukuu ya wakulima maarufu kama Nane Nane yaliyokuwa yanaendelea hapa katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma. Na ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma ilipata fursa ya kutoa elimu ya maadili ya viongozi wa umma kwa wananchi kuanzia tarehe 1 na mpaka leo tarehe 8 mwezi wa 8 2024. Na leo katika banda letu tumetembelewa na wanafunzi wa chuo cha mipango ambao ni wanachama wa klabu ya maadili. Pia tupo na katibu msaidizi kutoka Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma kanda ya kati Dodoma. Katibu, ni kitu gani sasa nyinyi kilichowapelekea nyinyi kama Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma kuona kwamba kuna umuhimu wa kuanzisha klabu hizi za maadili katika shule ya msingi, sekondari na hata vyuo? Karibu.
Asante sana. Kitu ambacho kimetusukuma sisi kama Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma kufungua klabu za maadili kuanzia katika shule za sekondari, msingi na vyuo, lengo letu kubwa ni kuwajenga vijana kimaadili, tukitambua kwamba vijana ndio taifa la kesho, ndio viongozi wa kesho. Kwa hiyo tunaanza kuwajenga vijana wetu tangia katika ngazi ya chini ili waweze kuwa waadilifu hata hapo watakapokuwa wakubwa. Tunatumaini kwamba vijana hawa ndio watakuwa watumishi wa umma, watakuwa viongozi wa umma na kujenga pia wazalendo, wananchi ambao watakuwa na uzalendo. Hilo ndio lengo, kama ambavyo mwongozo wetu unavyosema kwamba samaki mkunje angali mbichi.
Je, na mpaka sasa mmeshaweza kufungua klabu ngapi za maadili katika kanda ya kati?
Katika kanda ya kati tumeweza kufungua klabu takribani 400, ambapo kati yake klabu kama 150 ziko katika mkoa wa Singida na klabu kama 250 ziko katika mkoa wa Dodoma.
Ni nini kilikusukuma wewe kama mwanafunzi wa chuo kuona kwamba kuna umuhimu wa wewe kujiunga katika klabu hii ya maadili?
Kitu kikubwa ambacho kilinisukuma mimi ni, unajua vijana tuna ndoto nyingi sana na hususan katika masuala mazima ya uongozi, na ni kitu ambacho kilikuwa ndani ya moyo wangu kwamba natamani siku moja niwe kiongozi sehemu fulani. Lakini huwezi kuwa kiongozi tu ukiwa huna maadili, au huwezi kuwa kiongozi kama sio mwadilifu. Uadilifu, uwajibikaji unatokana na kuwa na kiongozi ambaye ana maadili, ambaye anajitambua. Kwa hiyo nilipofika chuoni kwangu nikakuta hii klabu ipo na ni klabu ambayo ni active. Tunawashukuru sana, tunapongeza sana kwa kulitambua hili, kwa sababu sisi ndo tunasema ni taifa la kesho. Viongozi wa leo ndo viongozi wa kesho. Kwa hiyo nilivutiwa nayo sana nikajiunga, na tunajivunia kiukweli. Mimi kama mwanachama wa klabu hii nawaongoza na kuwawakilisha vijana wengine kutoka kwa klabu hii kuwa ni kiongozi wa taasisi. Mimi katika taasisi yangu naongoza zaidi ya watu 10,000 na ni fahari kwetu kama klabu kuwa ni mwanachama, lakini pia ni kiongozi mkubwa wa taasisi husika.
Toka umejiunga na klabu hii ya maadili, kuna faida yoyote ambayo wewe mwenyewe unaiona umeipata?
Tangu nimejiunga katika klabu hii ya maadili, nimeanza kujiunga tangu nikiwa shule ya sekondari form 1. Kimsingi inatujenga kimaadili kwa sababu kuna mafunzo mbalimbali ambayo tunayapata ambayo yanatusaidia sisi kama vijana ama kama watoto, wanafunzi kuishi katika maadili ambayo yanatakiwa. Tunafahamu kwamba sasa hivi kuna taarifa nyingi ya matukio mengi ambayo ni ya uvunjifu wa maadili. Kwa hiyo angalau ninapokuwa kwenye klabu ya maadili inanipa nafasi ya mimi kuepuka kwa sababu tunafundishwa, na kimsingi inanitengenezea hata hofu ya kuona kwamba hiki kitu sio kizuri, kwa sababu tu tunapata elimu nzuri kupitia klabu ya maadili.
Je, kuna mwitikio gani wa wanafunzi wengine kutaka kujiunga na klabu hii ya maadili katika chuo chako unachosoma?
Asante madam. Mwitikio katika taasisi yetu ni mkubwa sana, na nafurahika kulisema hili, ilikuwa ni sitaki kulisema lakini naomba niliseme. Kwa uongozi wangu mimi au uongozi wetu wa serikali ya wanafunzi, tushatenga tayari budget na tumeshatengeneza tayari idara au tuseme ni wizara ambayo inashughulikia na masuala ya jinsia na maadili. Kwa hiyo yenyewe itahusisha au itajihusisha zaidi kuhamasisha vijana kuelewa nini maana ya maadili na kuandaa wao kama viongozi au wanafunzi ambao watakuwa wataenda kuitumikia taifa vizuri.
Kwako katibu, kwa idadi hiyo ya klabu ambazo umesema umezianzisha katika shule ya msingi, sekondari na mpaka vyuo, unahisi kwamba umekwisha kufikia malengo ya uanzishaji wa klabu hizo?
Hatujafikia malengo kama ambavyo tulikuwa tumepanga, kwa sababu lengo la taasisi ni kuzifikia taasisi zote za elimu hapa nchini. Lakini sasa kulingana na mazingira ya kijiografia na mambo mengine ya kibajeti tunaenda taratibu.
Sasa ni ipi mikakati ambayo mmeiweka nyinyi kama Sekretarieti ya Maadili ili kuhakikisha kwamba klabu hizo za maadili zinafunguliwa katika shule zote kama ulivyoeleza?
Mkakati wetu mkubwa ni kuendelea kushirikiana na ofisi za wakurugenzi wa halmashauri hasa katika idara za elimu, lakini pia tunashirikiana na watendaji wa elimu kata ambao imekuwa ni rahisi sana kwetu sisi kufungua klabu na kuzifikia shule kwa urahisi kupitia watendaji wa elimu kata. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi kupitia idara za elimu ya msingi na sekondari ili kuweza kufikia shule zote zilizopo katika mikoa husika.
Wewe kama mwanachama wa klabu ya maadili, kuna changamoto yoyote ambayo unaipata pale chuoni?
Kwanza ni mwitikio pia kwa baadhi ya wanafunzi wenzetu. Sisi ni vijana chuoni na unafahamu kuna mtu anaweza kukuona kama wewe ni wa design gani, unamwambiaje mambo ya maadili wewe kama nani, unaona? Changamoto kama hizo zinatokea, lakini pia tunasoma huku tunafanya kushiriki kwenye klabu. Wakati mwingine tunatamani kufanya vitu fulani lakini tunashindwa kwa sababu ya ratiba za shule, lakini pia masuala ya budget. Kuna muda tunaandaa mpango kazi wetu lakini tunakumbana na changamoto kama hizo.
Turudi kwako Rais wa Serikali ya Wanafunzi, kwa kumalizia, una wito gani kwa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma ambao ndio wasimamizi wa klabu hiyo pale shuleni na wananchi kwa ujumla?
Tusiwaache sana muda mrefu memba, na ikiwezekana kama hizi program ambazo mmeendelea kuzifanya, kutoa elimu, kujumuika nao pamoja, ningeomba muendelee. Lakini pia hata katika uongozi wetu sisi kama viongozi wapya tunatamani sana ujio wenu kwetu pale.
Kwako katibu, umesikia changamoto za wanafunzi wanazokutana nazo katika klabu ya maadili pale chuoni. Sasa nyinyi kama Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi mmejipangaje sasa kuweza kutatua changamoto hizo ili klabu hizi ziendelee kuwepo katika shule za msingi, sekondari na hata vyuo?
Asante sana. Kwetu sisi tunachowasisitiza wanachama wa klabu za maadili, wengi wanasema wana changamoto ya muda, lakini moyo ya uadilifu ni kuhakikisha kwamba wanahudhuria masomo kama vile ambavyo wanatakiwa. Klabu haihitaji muda mwingi sana, kiasi cha dakika 60 wanazopangiwa zinatosha. Kwa wajitahidi kutumia ule muda.
Sasa tumalizie, nyinyi kama Sekretarieti ya Maadili, hakuna mradi wowote ambao mmeuanzisha katika shule yoyote ambazo mna klabu zao ili kuendelea kuwavutia sasa wanafunzi waweze kujiunga katika hizi klabu za maadili?
Zipo baadhi ya shule, kwa kutaja tu kwa uchache, ziko shule hasa za kwenye mkoa wa Singida, lakini na baadhi katika mkoa wa Dodoma. Kuna shule ya msingi Ikungi, tunawasupport kwa wao wana bustani kubwa sana ya mboga. Lakini kuna shule nyingine pia Ikungi kule kule wana bustani kubwa sana za mboga ambazo tunakuwa tunawasupport kwa kuwapatia mbegu, lakini pia vifaa vya kumwagilia, na shule zingine ambazo ziko katika halmashauri ya wilaya ya Chemba ambazo zina miradi hiyo. Lakini na kuna shule zingine ziko katika wilaya ya Mpwapwa, ni shule za msingi zinakuwa zina miradi yao ya bustani. Lakini kwa mkoa wa Dodoma tumeanza zoezi la kusupport utunzaji wa mazingira katika maeneo ya shule. Kwa hiyo tumekuwa tukisupport kupeleka miche ya miti na kuhakikisha kwamba ile miti inatunzwa na inakuzwa, kwa sababu moja ya uadilifu ni kutunza mazingira, kuyahifadhi mazingira kwa ajili ya vizazi vijavyo.
Je, kuna mabadiliko yoyote ambayo umeyaona toka muanzishe klabu hizi katika hizo shule za msingi, sekondari na hata vyuo?
Yapo mabadiliko kwa upande wa masomo. Wako wanafunzi ambao wamekuwa wakifanya vizuri, matokeo yakiwa ni kwa wanachama wa klabu za maadili. Kuna baadhi ya shule, nikitoa mfano, kuna shule moja inaitwa Kambi ya Nyasa, shule ya msingi ambayo iko katika halmashauri ya wilaya ya Chemba. Katika shule ile wanafunzi wao walichokubaliana Au mradi wao mkubwa ni kuhakikisha kwamba wanawasaidia wale ambao ni watoro warudi shuleni. Kwa nini wamefanikiwa kwamba watoto wote sasa wanakuwa wanaenda shule. Na katika matokeo ya mwaka jana ya darasa la 7 yuko mwanafunzi ambaye alikuwa ni mtoro, lakini kwa juhudi za wenzake ambao ni wanachama wa klabu za maadili aliweza kurudi na kufanya mtihani na akafaulu akapata daraja la B.
Asante, nikushukuru sana katibu kwa muda wako pamoja na nyinyi wanafunzi ambao mmetutembelea, niwashukuruni sana. Ndugu mwananchi, bado leo ni kilele cha maadhimisho haya hapa Nzuguni jijini Dodoma, lakini Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma haishii hapa tu kutoa elimu hii ya maadili ya viongozi kwa wananchi.
Asante sana.
Usikose kutembelea mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa jina la Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma ili uendelee kupata elimu zaidi juu ya maadili ya viongozi wa umma kwa ujumla.
Zingatia maadili, piga vita rushwa kwa nguvu zote.